Asante sana.
Saa chache tu baada ya kulitangazia taifa kuwa Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa wamefua dafu katika kinyang'anyiro cha urais kilichoandaliwa siku ya Jumanne, sasa tume ya uchaguzi nchini IEBC imenakili tangazo hilo kwenye gazeti rasmi la serikali.
Okay. Thank you.
Toleo la usiku wa jana la gazeti rasmi la serikali likifungua jamvi la msururu wa matukio ambayo kilele chake ni kuapishwa kwa Rais Kenyatta na naibu wake Ruto kuhudumu kwa muhula mpya wa miaka 5. Hata hivyo, watalazimika kusubiri kubaini iwapo kuna kesi yoyote itakayowasilishwa katika mahakama ya juu zaidi nchini kupinga matokeo ya urais. Aliye na lalama kuhusu mchuano wa Ikulu sharti yawasilisha kesi mahakamani kufikia siku ya Ijumaa. Mahakama ya juu zaidi nchini itakuwa na muda wa siku 14 kuanzia siku ambayo kesi itawasilishwa kuipiga darubini na kutoa maamuzi. Na iwapo hakuna kesi yoyote itakayowasilishwa kupinga kuchaguliwa kwao, Kenyatta na Ruto wataapishwa rasmi siku ya Jumanne tarehe 29 mwezi huu. Hili ni kulingana na mwongozo wa kipengee 141 cha katiba. Na iwapo kesi itawasilishwa mahakamani kutilia shaka ushindi wao na mahakama ya juu zaidi itupilie mbali, basi Kenyatta na Ruto wataapishwa rasmi kufikia tarehe 8 mwezi ujao. Na iwapo mahakama itabaini kuwa kulikuwa na dosari katika uchaguzi wao, basi uchaguzi mpya utaandaliwa katika muda wa siku 60. Tayari kamati maalum ya kushughulikia mikakati ya kuapishwa kwa rais imeanza vikao vyake. Wanachama wake ni pamoja na mawaziri wa usalama wa kitaifa na mashauri ya kigeni, katibu katika wizara ya hazina ya kitaifa, inspekta jenerali wa polisi, mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi, mkuu wa majeshi na karani mkuu wa mahakama. Na huku mipango ya kuwaapisha Kenyatta na Ruto iking'oa nanga, mikakati sawa inaendelea katika majengo ya bunge. Kikao cha kwanza cha bunge la kitaifa na lile la seneti kinatarajiwa kuandaliwa katika muda wa majuma mawili. IEBC kitazamiwa kuchapisha kwenye gazeti rasmi la serikali majina ya wabunge waliochaguliwa siku ya Jumanne na wale watakaoteuliwa. Kibarua cha kwanza kitakuwa ni kuapishwa kwa wabunge hao na karani wa bunge la kitaifa Michael Sialai na mwenzake wa seneti Jeremiah Nyegenye, na kisha wabunge hao wawachague maspika wao. Hatamu ya maspika wa sasa Justin Muturi na Ekwee Ethuro inakamilika kikao cha kwanza cha bunge kikiandaliwa, na wanaweza kujitosa ulingoni kuwania muhula mpya sawa na wengine wanaozimezea mate nyadhifa hizo mbili. Rais Kenyatta ndiye atakayetoa ilani ya kuandaliwa kwa kikao cha kwanza cha bunge la kitaifa na lile la seneti. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.